Majina yangu Daniel Kamau na deal na cereals. For now sina pahali pa kuroad cereals na natetea watu wengi sana. Watu wa soko tunawahitaji sana juu bila watu wa soko siwezi uza. Juu watu wakienda soko ndio wanapita kwangu. Kitu ya pili, kuna watu wanaitwa mpaka parking boys. They are the parking boys, hawana kazi saa hizi. Mabeba wote tuko nao hapa. Watu wa tuktuk, watu wa pikipiki wote wamekaa tu stagnant, hatuna kazi. Mimi nashangaa kuna soko huko juu inauza cereals. Juu hakuna watu, kuna chakula hakuna watu. Huko Brotherhood watu wanaweza pelekwa. Kwa nini watufungie barabara? Hatuna pahali ya kuroad off roading, hatuna chochote. So nashindwa aje, tutakuwa tukipita wapi? Mi for example kama leo sijaweka mzigo, sijafanya nini, nimesimama tangu jana nikijiangalilia. Sasa tuliona afadhali tukae hivyo bila kazi, tusikizwe. Na mpaka sasa hivi hakuna mwenye amekuja kutusikiza. Mpaka sasa hivi tuko hapa. Thank you.
Na kama hamtasikizwa,
Kama hatutasikizwa itabidi tusimame tu kwa sababu sasa hatuna otherwise.
Tasimama kisisi sasa.
Juu hakuna gari inapita hapa, hakuna nini. Naona hata kabisa ulinzi hapa ni kali sana. Huwezi kuja upi utachapo. Kuna haja na hatutaki fujo sisi.
Na tunalipa. Hataki fujo.
Hatuna fujo na tumelipa licenses. Tuna okay, at the same time tuna wafanyikazi. Wafanyikazi saizi sijui tutawalipa na nini leo jioni ama tutawafanyia nini. Wote wamesimama tu hivyo. Kuna stima tunalipa, kuna nini, kuna kila kitu. Tutafanya nini sisi wote? Thank you. Public participation hatujaitwa hata moja. Hata moja hakuna tumeitwa. Jana tulipata tu akituambia wanachora choko upande hii na upande hii, barabara inabaki wazi. All of a sudden saa 8 tuliona choro imechoro bao katikati, imechoro yote. So sisi tukaona hatuna haki yetu. Tunataka haki itendwe. Sisi, mi najua kuna soko ilijengwa pale Kingdom Seekers. Sijuagi ni ya kupeleka kina nani. Hiyo sijaijua. Sasa hiyo ni maajabu kwangu juu sijui na kwanza hata nasikia inakuja kufunguliwa very soon. Sijui ilijengewa nani, mi sijui. Thank you.
Na sauti ya mama atafunga. Angalia kamera hapo. Majina.
Kwa jina langu ni Pauline Kuria na mimi ni mwigizaji wa hii barabara. Niko na duka ya electronics na kwa sasa hatuna mahali tunaweza pitishia mzigo na hata hatuwezi pata customer juu hao watu wamewekwa mpaka kwa mlango zetu, na hiyo ndio shida kubwa iko. Tungependa hii jambo itatuliwe kwa sababu hatukupewa notice, hatukuparticipate kwa lolote na tulijipata tu kwa hii shida. Kwa hiyo tungeomba wahusika wakuje watuongeleshe na ndio tukue na suluhu, tuendelee na kazi zetu. Mwisho wa mwezi tutatakikana tulipe rent na mambo mengine, na kama hatufanyi kazi sasa itakuwa shida kubwa.
Waambie correction, correction.
Mm.
Majina naitwa Danston Moi.
Already? Sawa, anza.
Kwa majina naitwa Danston Moi. Mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru na niko na biashara ya kuuza utensils. Tulishtukia siku ya jana kukiwekwa chokaa nyeupe. All of a sudden biashara zikaathirika. Hii njia ya kuingia kuelekea soko ikafungwa na mizigo zetu mostly huwa zinashukishiwa na lori hapo. Sasa mimi nashangaa na nauliza swali kama hii. Kuna huyu mama ana refill maji hapa. Huyu mwenye ana refill maji, ukisema awe anabebewa maji analetewa hapa, atakuwa anabeba maji na mtungi ya refill. Hii njia inapitishaga lori, inasimama pale, inaweka maji. So hiyo butchery atakuwa anabeba nyama kwa bega akipeleka kwa butchery. Watu wa sanitation, watu wa health, so itakuwa nini?
Baa na pombe.
Mattress itakuwa. Kwa hivyo mimi nauliza county government na governor wetu Kihika, ungekuwa na njia mbadala. Sisi wanabiashara tu kuhusishwa, tunapendwa mama soko ndio wanafanya sisi tuna grow, lakini mungekuwa na njia mbadala na mwafaka ili tuweze kuafikiana, tuweze ku accommodate each other na tuwekuwe na njia mzuri ya kuendeleza na jiji letu. Jambo la pili, mnavyoangalia kama cameraman anaweza zoom kidogo, kile chombo ambacho kililetwa kutengeneza ile soko, sasa hivi tunapoongea kishagwama, hiyo soko ita take how long? Asanteni.
Haya imeharibika bana.
Pengine tu maliza.
Hatujapewa any notice, hata wenye wanafanya parking hapa hawakupewa any participation, hawakupewa
Kuna notice walitoa. Kuna bana.
No notice.
Hakuna notice.
so hawakupewa any participation.
Barabara inaitwa Mosque Road. Tulishtukia jana bila consultation, barabara imefungwa, hivyo imeaffect biashara. Hatuna access kwa biashara zetu, biashara ambazo tumepewa na City Council licenses under the same Mosque Road, hatuna access, kwa hivyo hatuwezi fanya biashara juu biashara, barabara ikifungwa ni automatic Kwamba tumefunga biashara zetu. Kwa hii barabara kuna watu pia wako na reserved parking imeletwa kwa barabara. Kuna wenye wamewachwa ndani ya soko. Wao wenye wamewachwa na ndani ya soko watafanya nini? Sasa pia kuna wale ambao hata kwa hii barabara hawatoshei hata kwa wenye wanaletwa. Sasa tujui mimi mambo yote inaenda namna gani. So sijui kama tufunge duka ndio tuache barabara ifanyiwe soko na wacha hivyo, kwa sababu kuna alternative nyingi za zenye tunafikiria City, Nakuru City inaweza fanya, lakini hizi zote zinafanywa kwa kudharau kwamba sisi pia tumelipa licenses, tunalipa rates, tunalipa zile zote mpaka hizo reserved parkings tunalipa. So tunashangaa hii mambo itaendelea mpaka lini na itaendeleaje?
Kuja tu.
Kwa majina naitwa Joel Ndegwa na mimi ni wenyewe mkazi wa hapa hivi. Na nimeishi hapa, nimefanyia kazi hapa hivi na hapa ndo pananileaga. Unajua kusema kweli, hii ndio hii soko bado inatuajiri hata sisi yenyewe kusema kweli. Hatuwezi sema ati watu wa soko wasifanye kazi bado. Lakini yenyewe kusema kweli aje hii building zinaangusha hizi makazi zinakuja zinaleta malori zinaleta hapa hii makazi na sisi ndio tunafanyanga kwa hii barabara. Unaona? Tunashukisha maplastic, tunashukisha vitu mingi zinakuja hapa na sisi ndio tunashuki. Haya, isitoshe bado hapa hivi aje, sisi ndio tunapanga saa zingine hizi magari. Unajua kanjo ndio hata kana lipo tax, hizi muonesha shimo. Unaona? Hizi muonesha kwenye gari itaingia. So si tunazionesha kenye tu atatujenga alipe county na sisi kenye tu atatujenga inakuwa tu sawa. Inakuwa tu sawa na hata sisi tunasaidiana hivyo vyote. Unacheki? Sasa wakikosa kufungulia hizi makazi, hata sisi wenyewe tumeumia.
Kwa majina mimi naitwa Karanja. Ile shida iko hapa ni kuwa hii watu walitolewa nje ya soko na hawakuwa wamepewa notice, na sisi wenye biashara hatukuambiwa. Unajua, kutoka wakati tulipata katiba mpya kuna kitu inaitwa public participation. Siku hizi watu watumii kifua, ni lazima muelezewe siku fulani ama fulani ama mwezi fulani kutakuwa kitu itafanyika hivi na hivi, mkubali ama mkatae. Sasa sisi wanabiashara tumedispute hii maneno na tumekataa kabisa, tukasema hatuwezi fanya kazi iwapo hakuna maelewano, kwa sababu hatuwezi fungiwa biashara zetu. Hapa hii barabara ndio huwa tunapakilia mizigo, tunaleta mizigo zetu na marori. Sasa hatuna mahali pa kupitishia mizigo zetu. Tuko pamoja? So, hatua yenye tumechukua ni kufunga maduka zetu zote, ndio county ikubali tuelewane, kwa sababu hatuwezi fanya kazi kama tunaumia. Sasa hiyo ndio sababu unaona mabiashara zote zimefungwa mpaka kuwe na kikao, watu waelewane vile mikakati itapangwa.
Kwa chini ya biashara gani yako?
Hapa mimi si tuko tu tunashirikiana na Wakaguku kwa biashara zake hapa. Hii barabara ya Mosque Road. Mosque Road.